Tanzania, ambapo kwa siku ya Jumamosi tunaangaza mambo ya michezo na burudani. Na kwa leo hii Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea katika viwanja 7, na jingine ambalo tumelipata ni kwamba kocha wa Yanga Tom Saintfiet ameondolewa ama ametimuliwa katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo tutazidi kupata kwa siku hii nzima nini ambacho kinaendelea mara baada ya kuondoka kwa kocha huyu. Lakini kabla ya hayo yote ni taarifa habari na Halaheri Muhando.
Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari. Naitwa Rahel Muhando. Rais Jakaya Kikwete amemtumia salamu za rambirambi Rais mstaafu wa Zambia Dr. Kenneth Kaunda kufuatia kifo cha mkewe Mama Betty Kaunda ambaye amefariki dunia Jumanne wiki hii akiwa na umri wa miaka 84. Katika salamu zake, Rais Kikwete amemwelezea Mama Betty Kaunda kuwa alikuwa shujaa wa bara la Afrika na mama wa mfano sio tu kwa wananchi wa Zambia bali pia kwa Waafrika wote. Misa maalum ya kumwombea Mama Betty Kaunda inatarajiwa kufanyika hii leo katika kanisa la Anglikana Holy Cross iliyopo katika mji mkuu wa Zambia, Lusaka, ambapo baada ya misa hiyo inayotarajiwa kuanza majira ya saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana, mwili wa Mama Kaunda utasafirishwa kwenda kijijini kwao Chasale tayari kwa mazishi yatakayofanyika hapo kesho. Taarifa zaidi na Kuruthumu Ali.
Ya kwanza ya maombolezo nchini Zambia, ndugu jamaa na marafiki wakiwemo viongozi mbalimbali ndani na nje ya nchi waliweza kujitokeza katika ukumbi wa Mulungushi kuuaga mwili wa marehemu Betty Kaunda. Miongoni mwa watu hao akiwemo mke wa baba wa taifa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Maria Nyerere, ambaye aliwasili hapo jana mchana. Mama Maria Nyerere alipata wasaa maalum wa kuuaga mwili huo uliowekwa katika ukumbi wa Mulungushi na baadaye kufika nyumbani kwa marehemu State Lodge kutoa mkono wa pole akiongozwa na balozi wa Tanzania Grace Mjuma. Mama Betty Kaunda alifariki nchini Zimbabwe ambako alikwenda kumtembelea binti yake. Kwa upande wa rais mstaafu wa awamu ya 4 wa serikali ya Zambia, Rupiah Banda, amesema kifo cha Mama Betty Kaunda ni pigo kubwa kwa taifa zima la Zambia. Marehemu ni mtu ambaye atakayeweza kukumbukwa katika historia ya Zambia, ambako alikuwa bega kwa bega kumsaidia mume wake Dr. Kenneth Kaunda katika harakati za kutetea uhuru wa Zambia na hatimaye taifa la Zambia kujikomboa mnamo mwaka 1964. Nikiripoti kutoka hapa mjini Lusaka, Zambia, mimi ni Kuthumwali, TBC.
Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Samuel Sitta amesema ukuaji wa miji hapa nchini ni lazima uendane na upatikanaji wa huduma ya nishati ya umeme wa uhakika ili kukabiliana na ushindani wa soko huru la Afrika Mashariki. Akizungumza katika mahafali ya shule ya msingi ya Kwema wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Waziri Sitta amesema miji mingi bado inakabiliwa na upatikanaji mdogo wa nishati ya umeme, hali inayosababisha Tanzania kushindwa kukabiliana na ushindani wa biashara katika nchi za Afrika Mashariki. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi.
Ni mara ya kwanza katika kipindi cha mwaka huu kwa Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Samuel Sitta kukanyaga ardhi ya wilaya Kahama hapa mkoani Shinyanga, ambapo safari hii ikiwa ni katika mahafali ya shule msingi Kwema, ikamlazimu kuweka kando maudhui ya shughuli iliyomleta na kuzungumzia tatizo la upatikanaji wa nishati ya umeme ya uhakika, akitolea mfano hapa mji wa Kahama na mustakabali katika soko huru la Afrika Mashariki.
Sasa umeme ni muhimu sana. Siwezi kukaribisha watu wa Burundi na Rwanda, umeme unakatika kila siku. Ni aibu. Tutakuwa mstari wa mbele, mimi nikiwa ndani ya serikali, kuhakikisha kwamba mji wa Kahama, mji wetu muhimu sana katika mtangamano wa Afrika Mashariki, unapata huduma ya uhakika ya umeme ili uweze kukua kwa kasi ambayo inastahili.
Pia Waziri Sitta akazungumzia sekta ya elimu pamoja na uadilifu.
Uadilifu uendane na elimu ya watoto wetu. Sasa tunataka raia wa Tanzania atambulike kwa uadilifu wake.
Hata hivyo, shule za msingi hapa nchini sasa zinaonekana kuvutia hata ukanda wa Afrika Mashariki.
Kwa hiyo tukaangalia vitu vya msingi ambavyo binadamu anatakiwa awe navyo katika maisha yake: elimu na afya iwe bora. Vyote tunavyo, tuna uhakika mkubwa.
Miaka ya nyuma tulizoea hapa Kahama kupeleka watoto wetu Kenya, Kampala, Sasa hakuna sababu ya kufanya hivyo kwa sababu mambo yanajieleza.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.
Shirika la umeme nchini kanda ya Kinondoni Kaskazini limewakamata watu watatu kwa tuhuma za kuunganisha umeme kinyume cha taratibu kama vishoka, na tayari watuhumiwa hao wamefikishwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Gani ya Jumbe.
Kwa mujibu wa meneja wa TANESCO wa mkoa wa kanda ya Kinondoni Kaskazini, Christopher Masafi, watuhumiwa hao wamekutwa wakiunganisha umeme katika nyumba moja katika maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam kinyume na taratibu za shirika hilo.
Hawa vishoka wamekuwa ni sugu wakisumbua wateja maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, lakini leo tumefanikiwa kuwakamata hao vishoka watatu na wako katika kituo cha polisi Oysterbay kwa ajili ya upelelezi zaidi na hatua zaidi za kimahakama. Tunawaomba wateja wetu kuwa makini na matapeli. Hawa matapeli wakiwa wamekuwa wakidai fedha wakiomba zitumwe kwenye M-Pesa au Tigo Pesa ili waweze kujinufaisha.
Kwa upande wake, afisa usalama wa shirika hilo Shami Dunia amesema ushirikiano kati ya wananchi na shirika hilo ni muhimu ili kuhakikisha vitendo vya kuunganisha umeme kiholela vinakwisha.
Tulikuwa katika eneo la kwa Mwinyi, eneo la Mikocheni, ambapo tumefanikiwa kuwakamata vishoka watatu ambao walikuwa wameingia nyumbani kwa mteja wakiwa wanaingilia miundombinu ya shirika, wakiwa wanachezea mita na kwa kuondoa seal na kuziharibu ndani. Tuliweza kuwakamata vishoka hao ambao walikuwa wamevaa sare za TANESCO, wamevaa t-shirt, wana makoti kama ya kwetu ya TANESCO, wana vitambulisho ambavyo vinaonekana kama vya TANESCO, lakini kitambulisho chenyewe halisi hata si kitambulisho cha TANESCO.
Dunia amesema watuhumiwa hao walikutwa na baadhi ya vifaa mbalimbali vikiwemo koti moja la kijani lenye lebo ya TANESCO, vitambulisho viwili, fulana mbili na fomu za kufanyia ukaguzi pindi watendaji wanapokuwa kwenye operesheni za namna hiyo. Ania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa viwanda vya kusindika mafuta kanda ya kati Ringo Iringo amesema kutokuwepo kwa sera ya uzalishaji wa mafuta ndani ya nchi kumesababisha nchi kutegemea kuagiza mafuta mengi toka nje ya nchi badala ya kutumia mafuta yanayozalishwa ndani ya nchi. Ringo ametoa kauli hiyo mbele ya balozi wa Uswisi nchini Tanzania Olivier Chev aliyetembelea viwanda vya kusindika mafuta ya alizeti katika manispaa ya Dodoma. Mwandishi wetu Samuel Chamlomo kutoka Dodoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Balozi wa Uswisi nchini Tanzania Olivier Chef akitembelea viwanda vya kusindika mafuta ya alizeti katika manispaa ya Dodoma kuangalia uzalishaji wa mafuta hayo pamoja na changamoto zinazokabili viwanda hivyo. Katika ziara hiyo, mwenyekiti wa viwanda vya kusindika mafuta ya alizeti kanda ya kati Ringo Iringo akambainishia balozi huyo wa Uswisi nchini Tanzania baadhi ya changamoto zinazokabili viwanda vya kusindika alizeti hapa nchini.
Nchi hii mpaka sasa hivi tunategemea mafuta mengi kutoka nje ya nchi na tuna uhaba mkubwa sana wa mafuta, wakati soko letu la ndani linahitaji lita tani 350,000, lakini sisi tunazalisha karibia tani 90,000. Sasa serikali haina sera ya uzalishaji wa mafuta ndani ya nchi, tunategemea tu mafuta kutoka nje ya nchi.
Upande wake Balozi Chef anasema kuwa ni muhimu serikali ya Tanzania ikawasaidia wakulima wa alizeti zana bora za kisasa ili waweze kuzalisha alizeti ya kutosha, bora zaidi na itakayokidhi vigezo vya ushindani wa kibiashara katika soko la mafuta duniani.
It is imported in enormous quantities. It's probably creating some sort of a distortion in the market if you take the standpoint of the local producers. So some elements of taxation, for instance, custom duties could be changed to make the competition more equal, to make it more leveled, to give a better chance to the local producers.
Baadhi ya wamiliki wa viwanda vya alizeti wakalia na bei kubwa ya umeme pamoja na vifungashio.
Kubwa inayotupata ya umeme ni kile, yani tunalipa bili inakuja ni kubwa. Inakuja kubwa sana kwa kiwango ambacho kuna kipindi tunafikia mpaka tunasema kwamba kuna uwezekano baadaye tukaweza kufunga kiwanda.
Hatujafikia viwango vinavyotakiwa. Unajua TBS na TFDA wana masharti yao. Mafuta hayajawa refinery. Mafuta yetu tunakamua, tunayapeleka tu kwenye filter, tunayauza.
Wakati huo huo, balozi huyo Uswisi nchini Tanzania ametembelea mradi wa kufuga kuku katika kijiji cha Sanjaranda wilayani Manyoni mkoani Singida na kujionea ufugaji wa kuku wa kienyeji.
Samuel Chamlomo, TBC, Manyoni, Singida.
Afya za wafanyakazi wa kiwanda cha kuzalisha ngozi cha Moshi Leather kilichopo manispaa ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro ziko hatarini kukumbwa na magonjwa ya milipuko kutokana na hali ya uchafu iliyopo kiwandani hapo. Hali hiyo imebainika wakati wa ziara ya kushtukiza iliyofanywa na mkuu wa mkoa huo Leonidas Gama kiwandani hapo, ambapo alipokelewa na maji mengi yaliyosambaa kiwandani hapo, huku wafanyakazi wakiendelea na kazi kama kawaida. Sauda Shimbo anayo taarifa zaidi.
Ndiyo hali halisi ya mazingira katika kiwanda cha kuzalisha ngozi cha Moshi Leather kilichopo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo maji machafu yamesambaa ndani na nje ya kiwanda, huku wafanyakazi wakiendelea kufanya kazi za uzalishaji. Katika ziara kushtukiza iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama, imeonyesha kukerwa na hali hiyo.
Ujumbe mwingi kutoka kwa wafanyakazi wakilalamika juu ya huduma mbalimbali na uchafu katika maeneo yao wanayofanyia kazi. Kwa hiyo ndio maana nikaona nifanye ziara ya ghafla hii ili nije mwenyewe nijionee kwamba hali kwa kweli hairidhishi kabisa. Lakini nitakachokifanya kwa haraka sana, kesho nitatuma timu ya wataalamu ije iangalie, tuwasiliane na mamlaka zinazohusika juu ya hali ya mazingira haya, tunaweza tukafanyaje.
Wakizungumzia hali hiyo, wafanyakazi wa kiwanda hicho wamesema imekuwa ni kero, kwani wanaweza kupata magonjwa ya milipuko na wanashangaa kuona uongozi wa kiwanda hauchukui jitihada zozote za kukabiliana na tatizo hilo.
Ina maana kwa kiwango kinachofanyika cha kazi kwa wafanyakazi na malipo tunayoyapata havilingani.
Hapo hapa kati ya waajiri wetu na sisi wafanyakazi hakuna vile vikao vya pamoja, labda kusema tawi litaitwa kama tawi, wajumbe wa tawi wakae na management labda kujadili kwa mwaka huu tumevuka lengo tukafikia hapa au hapa tumeshuka. Kwa hiyo inakuwa siri ya tajiri mwenyewe. Kwa hiyo sasa sisi kama viongozi wa tawi inakuwa ngumu kuambia wenzetu leo labda tumezalisha kwa faida au tumepata hasara, maana hamna vikao vinavyoitishwa.
Tatizo lingine mheshimiwa, ni upande wa ajira. Kuna vibarua mpaka sasa wanafanya kazi hapa chini ya miaka zaidi hata miaka 3 hawana ajira.
Ni taarifa yake Sauda Shimbo kutoka Moshi. Kutofanyika kwa ukaguzi wa mahesabu na baadhi ya wanasiasa kuingilia shughuli za utendaji katika vyama vya ushirika mkoani Lindi vimetajwa kuwa ni miongoni mwa sababu zinazochangia ubadhirifu na kuzorotesha maendeleo ya vyama vya ushirika. Mkuu wa mkoa wa Lindi Ludovick Mwananzila amebainisha hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa chama kikuu cha ushirika Lulu Limited mjini Liwale. Mwandishi wetu Isa Masaninga ameandaa taarifa zaidi.
Ni wajumbe wa mkutano mkuu wa chama kikuu cha ushirika Ilulu Limited mkoa wa Lindi wakisikiliza hotuba ya ufunguzi wa mkutano huo uliofanywa na mkuu wa mkoa wa Lindi Ludovick Mwananzila, ambaye anatumia fursa hiyo kukemea tabia ya baadhi ya wanasiasa kuingilia shughuli za utendaji katika vyama vya ushirika pamoja na kuonya juu ya kutofanyika ukaguzi wa mahesabu kwenye vyama vya ushirika.
Ni lazima kuwe na usimamizi wa karibu sana. Usimamizi. Licha ya usimamizi, ni lazima tuwe na ukaguzi wa nje.
Vyama vya ushirika mkoani Lindi vinakabiliwa na changamoto zipi? Kilian Hashim Kapamba ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Ilulu Limited na hapa anaeleza.
Hali hii imesababisha kukataa kwa bei nzuri katika minada ya mwanzo na kuja kuuza kwa bei ya chini, hivyo kumwathiri mkulima na vyama vya ushirika. Tunapendekeza wanasiasa wabaki katika kazi ya kushauri na sio kuingilia katika kazi ya kitaaluma. Pia mazao unaofanywa na baadhi ya viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika vya msingi umesababisha kutolipwa kwa malipo ya pili na faida.
Hata hivyo, chama kikuu cha ushirika Ilulu Limited katika msimu wa mwaka 2011-2012 kimefanikiwa kusimamia vizuri mfumo wa stakabadhi mazao ghalani kwa kufanikisha uuzwaji wa zao la ufuta wote uliokusanywa katika maghala makuu ya wilaya zote za mkoa wa Lindi, ambapo jumla ya kilo milioni 9.5 zilikusanywa na kuuzwa. Nikiripoti kutoka Liwale mkoani Lindi, mimi ni Isa Masaninga wa TBC.
Mtazamaji, mwisho wa taarifa ya habari, na hii ni Jambo Tanzania. Kumbuka tu leo katika Jambo Tanzania ni michezo kubwa zaidi, basi ni kocha wa Yanga Saintfiet kutimuliwa. Tutegemee basi mbwembwe za kumpokea na mbwembwe za kumtimua vile vile. Ni katika Jambo Tanzania. Asante.